Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi.
Ndugu zangu, tunapenda kuwapa taarifa ya debate kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 itakayofanyika katika ukumbi wa Stanlight Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 la asri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Debate hii itakuwa na mada mbili kuu. Mada ya kwanza, je, Qur'ani ina makosa? Wapo wachungaji ambao wao wamesoma athar ya Mama Aisha pindi ambapo alipoulizwa, je, katika Qur'ani kuna lahan? Hii lahan wao wakaifasiri vile wanavyofahamu wao kwa akili zao, kisha wakasema Qur'ani ina makosa. Sasa sisi kama Waislamu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuwabainishia wachungaji dhahiri kabisa ya kwamba Qur'ani haina kosa hata moja, wala haina dalili ya uwepo wa kosa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Tutawathibitishia vipi? Hasa kwa wao, hali ya kuwa wao wanasema wanaifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Tunataka tuwaonyeshe jamii na umma na dunia kwa ujumla ipate kubaini ya kwamba wachungaji hawa ambao wanaosema wanafahamu vizuri Kiarabu, tutapata kuwafahamu ya kwamba hakuna wanachokifahamu, na watu watabaini biidhnillah subhanahu wa ta'ala uhalisia wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Kitabu kitukufu cha Qur'an hakina mashaka, hakina makosa, hakina tatizo hata moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake tutakwenda kuona tu makosa yaliyo katika vitabu vingine isiyokuwa Qur'an, hasa ikiwa kitabu cha Biblia, kwa sababu hapo mabwana wakubwa hapa ambao ni mafundi katika kuogelea katika yale maandiko biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii debate itakuwa ni maarufu sana, yani ni debate yenye maalumati makubwa sana, kwa sababu nikitazama hata hapa kushoto kwangu mabingwa hawa, mimi naona raha sana, kwa sababu naamini siku hiyo itakuwa ni burudani kwa kwenda mbele. Yani ilmu inatolewa, watu wanafahamu makubwa, lakini kadhalika wanaona na raha namna ambavyo lugha itakavyokuwa ikitembea pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa wao pia wamesema wanajua lugha ya Kiarabu, si vibaya kama tutatoa fursa ya kutosha tuweze kujadili kwa lugha ya Kiarabu pekee biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu kisha tutakuja kwa lugha ya Kiswahili ili watu waelewe alhadirun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Msikose kuhudhuria katika debate hii muhimu kabisa, lakini ambayo itakayokwenda kuipaisha Qur'ani na kuifanya watu waijue Qur'ani katika ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumejipanga vizuri, makubwa yanakuja biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Islam, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mlivyoweza kusikia kupitia mashehe kwamba jukumu ambalo lipo mbele yetu ni kwenda kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'ani, maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam na mikoa mingine, na hatimaye wale ambao watakuwa live katika mitandao yetu mbalimbali hapa, channel mbalimbali zitahusika katika kurusha matukio hayo. Lakini jambo muhimu ni kwamba Waislamu ambao wana uwezo pia kuwezesha jambo hili, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika bila kuwa na gharama.
Kwa hiyo kuna namba imetangazwa hapo. Kwa tunaomba Waislamu wapenzi wale wa mihadhara, wapenzi wa Mwenyezi Mungu ambao wako tayari kutoa mali zao kwa kuhakikisha kwamba Uislamu unatangazwa, Qur'ani inawekwa katika mustawa unaokubalika, ili wale wasiokuwa Waislamu waweze kubaini ukweli katika yale ambayo yanadaiwa kwamba Qur'ani na makosa. Kwa hiyo tunao wanavyuoni wakubwa, wabobezi katika mambo ya lugha, yani watu wa Qur'ani watakuwepo. Kwa inshallah tunaomba tuweze kuhudhuria tarehe 18 mwezi huu wa Januari, lakini pia tunaomba watu waone umuhimu wa elimu hii ya dini kupitia kile ambacho kitawasilishwa katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja tarehe 18. Kwa tunaomba watu wote muweze kufika bila kukosa, na mengi mtaweza kuyasikia na faida kubwa itapatikana kupitia muhadhara huu mkubwa. Baada ya kusema haya, sina mengi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na ndugu zangu, kwanza niweze kuchukua fursa hii na kulingana na mashehe waliohudhuria hapa, sipaswi kuzungumza maneno mengi kwa sababu ya lile jambo, kwa sababu sasa hivi tungetumia lugha ambayo ya Kiswahili tungesema mzuka, wanatumia vijana vijana wa siku hizi, kwamba jambo hili kwa kweli ni jambo ambalo ni kubwa sana, yani kwa historia ya mihadhara. Labda niseme kitu kimoja tu. Mihadhara hii imeanzishwa tangia miaka ya 80 na marehemu Ngariba Kawemba Musa Fundi. Baadaye mihadhara hii ikapata kizazi kipya kingine wakati wa kina Alimalidi, wakina Mazinge, wakina Riko na wahadhiri wengine. Baadaye mihadhara ikaenda mpaka wakati wa Hidi Madawa tulisalimia, wakati wa Magezi Shabani Maranda na wahadhiri wengine ambao wamefanya kazi kubwa sana ya dawa. Lakini katikati hapa kidogo tulikuwa hatuendi vizuri, kwa maana kwamba ni kama dawa ilisahaulika. Lakini kwa hili mimi ni walaumu Waislamu wenyewe kwamba hii mihadhara ina gharama na nyie ni mashahidi. Unapotangaza mkutano mkubwa lazima uwe na pesa kwa ulimwengu ulipofikia hivi sasa. Waandishi wa habari mpo, nyie ni mashahidi kwamba huwezi kufanya jambo lolote kwa ulimwengu huu bila pesa. Lakini Waislamu wengi wamekuwa wakiwalaumu wahadhiri, wakiwalaumu mashehe. Mbona mashehe mmeacha jukumu lenu? Sasa mashehe wameamua kurudi uwanjani kufanya ile kazi ambayo mlikuwa mnawalaumu siku nyingi. Wamerejea. Kwa hiyo mna jukumu sasa, nyinyi wawezeshaji ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni uwezo, sasa hivi mtuwezeshe ili kazi hii ifanyike. Mimi sidhani kama kuna Muislamu anapenda kuona Qur'ani inakanyagwa. Kwenye mitandao leo Qur'ani inakanyagwa, mtume anatukanwa, maswahaba wanafanywa, wanadhalilishwa. Sasa ikiwa watu watakaa kimya, ndugu zangu, tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa nyinyi ni mashehe Waislamu, mna uwezo, na Mungu anasema hal adullukum ala tijara, je, nikufahamisheni biashara? Biashara gani? Tunjikum min adhabin alim, biashara itakayokuokoeni na adhabu kali ya Mwenyezi Mungu yenye maumivu. Biashara hii biashara gani? Akasema tu'minuna billahi wa rasulihi, biashara yenyewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema bi amwalikum wa anfusikum, jambo la kwanza kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Kwa hiyo hawa washajitolea nafsi. Sheikh Diwani yuko hapa, mwanazuoni mkubwa sana, na mashehe zangu hapa ni mashehe wakubwa, wana madigrii shehe, sio kama ni mashehe ambao wa kawaida, hawa ni wasomi wakubwa wa dini, wamejitolea nafsi zao sasa ili kupeleka gurudumu hili mbele la Uislamu. Kwa hiyo kama walivyotangaziwa, tunataka sasa mtushitaki mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwezesheni kufanya dawa lakini mmeshindwa, ili kiama tukajibu sisi. Lakini ikiwa sisi tumejitolea hivi, Waislamu mkashindwa kuchangia kwa mali zenu kama alivyosema Allah, wallahi dhima inarudi kwenu. Na nimalizie niseme sasa hivi wahadhi wameamua kufanya kazi hii. Timu yote unaiona hapa, kuanzia shekhe wangu na mashehe hao wakubwa mnawaona hapa, wameamua kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka kwenu ni kitu kimoja tu, muweze kusapoti kazi hii kwa nguvu zenu na kwa mali zenu. Kwa hiyo kimsingi niseme namba imetolewa, mkutano umetangazwa, na nikwambieni siri moja, hawa wanaokuja katika mjadala ni watu ambao muda mrefu sana wamejipanga kufanya kazi ya upotoshaji. Sasa kama tutaamua kukaa kimya, ndugu zangu, kazi itakuwa ngumu sana kwa tunakwenda, kwa sababu kadri tunavyokwenda mbele wajinga wengi wasiojua dini ndio wanazidi kuwa wengi. Sasa lazima mashehe wajibu hizi hoja. Kwa hiyo kimsingi niseme kwamba tumekubali, tumelipokea jambo hili. Kazi kwenu sasa Waislamu.
Kwa hiyo kwa hayo machache, na mimi nitoe mwaliko inshallah, ndugu waandishi wa habari, kama mlivyohudhuria na nyie, na mtatusaidia sana kuweza kufikisha ujumbe huu kwa watu ili waweze kujua kwamba debate hii si ya kawaida. Ni debate kubwa sana ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii. Kwa hivyo inshallah niwaombe mlioko nje ya Tanzania musapoti sana kwa hali na mali, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesheni katika mali zenu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, athabiti akidamakum. Yeyote anasaidia dini basi Mungu atamtengenezea mambo yake. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na mashehe mlioshiriki katika kupeleka ujumbe huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufanikishe hili jambo na liwe na tija na iwe ni chachu wa watu kusilimu na kurejea katika dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Lakini ushindi hauwezi kuja mpaka wawepo watu wanasababisha ule ushindi uwepo. Waraaita nasa, na ukawaona watu yadukhuluna fi dini llahi afwaja, wataingia katika dini ya Mungu makundi kwa makundi, lakini sababu lazima iwepo. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Nimwombe Mwenyezi Mungu atujalie na atuwezeshe atufikishe siku hiyo inshallah biidhnillahi taala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yamesemwa mengi na mashehe na viongozi tulioko hapa. Jambo kubwa ni kuwatangazia Waislamu wote debate kubwa ambayo inatarajiwa kufanywa insha Allah tarehe 18 mwezi huu wa kwanza katika ukumbi wa Starlight. Na huu utakuwa ni mjadala wa aina yake, kwa sababu ni mjadala ambao utakuwa umekusanya wahadhiri ambao ni wabobezi wa Biblia na wahadhiri ambao ni wabobezi wa masuala ya Qur'ani na hadithi. Mimi ndugu yenu Sheikh Maulid Hussein Mchaka au Abu Mukhtar nitakuwepo katika debate hiyo katika kipande ambacho hawa wenzetu wanataka kuonyesha kwamba Qur'ani na maana zake. Sasa mimi nitacheza kwenye hicho kipande cha maana na tafsiri, kwa sababu hii lugha ni lugha ya Kiarabu na Qur'ani imeshushwa katika lugha ya Kiarabu. Hakuna kitabu duniani ambacho kakiandika mtu alafu akajigamba mwanzo wa kitabu dhalika alkitabu la raiba fihi, ni Qur'ani peke yake, kwamba hicho kitabu la raiba fihi. Neno raibu kwenye Kiswahili halipo, shaka neno lipo shaka, lakini raibu kwenye Kiswahili halina maana kamili kwenye Kiswahili, utafute raibu. Yani angesema shaka tungejua kwamba ni shaka, lakini raib, shaka ni kubwa, yani angalau hata kile kujishuku kushuku. Yeye mwenyewe kasema hakuna. Vitabu vyote mtu akiandika anasema kwamba mtu akiona makosa anaweza akanikosoa, sio hiki hiki hakina. Allah tabaraka wa taala akasema lau kana min indi ghairi llah la wajadu fi ikhtilafan kathira. Hiki kitabu kingekuwa kinatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi kwenye Qur'ani hii tungekuta tofauti nyingi sana, kwa sababu mwanadamu miaka 23 anahadisia jambo hata sahau, lakini kwa sababu linatoka kwa Mwenyezi Mungu linakwenda kwenye mpango ule ule, mtiririko ule ule, mambo yale yale, kwa sababu si kitabu cha binadamu, ni kitabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa wenzetu tunawaambia jipangeni na muwe mnajua kanuni za lugha ya Kiarabu. Hatutaki kuzungumza kibubusa, maana huwezi kujadili kitabu cha Kiarabu alafu wewe mwenyewe kanuni za lugha ya Kiarabu huzijui. Itakuwa unachekesha, yani unataka kujadili kitu usichokijua. Kama mmepandikizwa tu viji aya na viji hadithi mkadonoa donoa, alafu hivyo ndio mnataka mvibebe kwamba ziwe hoja, basi jipangeni vizuri. Jipangeni vizuri. Hii ni lugha na hakuna lugha pana, lugha mama duniani kama lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mmeangukia pua. Hapo mmeangukia pua. Hiki sio Kiingereza. Wala hiki sio Kiswahili. Hii ni lugha pana ya Kiarabu. Sasa Niwaalike wote Waislamu tukutane Starlight insha Allah taala, tukutane pale. Intansurullaha yansurukum. Sisi tumejitolea nafsi zetu na nyinyi mjitolee michango yenu. Na ninachotaka kukuhakikishieni kwamba kikosi hiki kilichoundwa na wengine ambao watakaojiunga na kikosi hiki, hiki kikosi sio cha mashambulizi ya mara moja afu kisambaratike. Hiki kitakuwa ni kikosi madhubuti popote pale itakapotokea kuchezewa aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, kikosi hiki kitatia timu kwenda kuinusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Takbir!
Allahu akbar.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
alaikum salam.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi Muhammad rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa jina naitwa Ismail ibn Sheikh Muhyiddin Muhammad Yusuf Mwinyi Mgeni. Ni shekhe na ni mwanafunzi, ni mwalimu wa wanafunzi katika Mahadi al-Hikma na ni imamu wa Masjidi Ihsan. Na alitoa hapo mwanzo Shekhe Mwaipopo, ni kweli nimetakharaji katika chuo cha Azhar Sharif ni miaka 9 na miezi 3. Walillahi alhamdu, na sikuwa kule kwa matembezi, nilienda masomoni na degree ya taaluma ya lugha ya Kiarabu, ni kweli shu'ba amma.
طيب. طيب.
Kwa hiyo nimeitwa kuja katika mdahalo baada ya kufahamishwa kwamba kuna manasara ambao wanatukana Qur'ani. Nilistuka sana, natukana Qur'ani. Wakati inateremka Qur'ani, washairi wa lugha ya Kiarabu walinyamaza, walikuwa hawaongei tena mashairi yao. Walipoulizwa wakasema, ma hadha kalamu bashar, haya sio maneno ya viumbe ya wanadamu, haya sio maneno ya wanadamu. Hadha kalamullah, haya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Cha ajabu, manasara wa Tanzania ni watu madhaifu mno, hawajui chochote katika lugha ya Kiarabu. Iweje hujui neno, baada ya kwenda kuuliza au kwenda kusoma uanze kukosoa? Mimi ndo nilipostaajabu. Kwa hiyo nitakuja katika mdahalo, na kama mashekhe wanavyoalika waumini wote kuja kumwangalia huyo anayejaribu kutukana Qur'ani ni nani, ambaye yeye mjuzi wa kuwapita wale waliotusomesha na walioandika vitabu, walioishi zama hizo, wakina Sibawaihi, wakina Ibn Malik, wakina Ibn Hisham, wawe hawajui, atokee mtu ambaye hata kuvaa suruali ya juu yeye anajua jambo la ajabu. Kwa hiyo insha Allah tutakuwepo na tutakuja kuwajibu zile hoja zao ambazo uchwara. Moja ya hoja nilizopewa, wanadai kwamba Qur'ani inasema in hadhani la sahirani, aya iliyopo katika sura Taha. Sasa ukimtazama huyu mtu hajasoma hata thanawi, hajui hata in mukhaffaf inafanya kazi gani inapokuwa muthaqqal au mukhaffaf, hajui. Umeelewana? Kwa hiyo yeye anataka kuropoka ropoka tu. Na haya yote ndugu zangu Waislamu, mpaka wanafikia manasara kuzungumza hapo, kwa sababu wamebaini hawana dini na waumini wao wanasilimu siku hadi siku hadi siku. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani ndiyo asli na mama wa vitabu vyote, sababu ukiangalia Taurati, Injili, Zaburi zote sasa hivi ukitaka hukumu yake uende katika Qur'ani. Umeelewana? Wa innahu lafi zuburil awwali, kama inavyosema Qur'ani. Kwa hiyo wakiangalia kwamba zile comment Waislamu wanazozitoa katika mitandao, na wao wanajaribu basi lau tutatoa changamoto kiasi gani. Ukiangalia kwamba Yesu au Isa mwana wa Maryam amekuja hapa ardhini na umma wake ulikuwa Banu Israili, halijui kanisa, Haujui msalaba. Tumeelewana? Kwa hiyo huu ndio usahihi. Yesu hakuwa Mkristo, hajui hivyo vitu aslan. Na ameondoka, hajui hiyo dini yenyewe aslan. Kanisa limeanza yeye hayupo, msalaba umeanza yeye hayupo. Ndio elementi kubwa ya dini ya Ukristo. Na wahadhiri wetu wanatuambia umeundwa wapi. Lakini Uislamu una ushahidi katika kila kitu. Una kitabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Makka na Madina na amejenga msikiti na ameswali na mitume wengine wote wameswali hapo. Kwa ufupi kwamba Qur'ani haina mapungufu, Qur'ani haina hayo mnayodai, Qur'ani haina longolongo ambayo hili labda limejificha, hili liko hivi, haina hicho kitu. Kwa hiyo kama madai yako ni kweli, njoo utuonyeshe, tutakujibu. Sisi tuko kwa ajili yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.